7 mpaka 31 maandiko yanazungumza. Mbona unasema e Yakobo? Mbona unanena e Israel? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mstari wa 30, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Bali wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Bali sisi tumngojao Bwana tutapata nguvu mpya. Bali wewe umngojaye Bwana utapata nguvu mpya. Utapanda juu kwa mbawa kama tai, utapiga mbio wala hautachoka, utakwenda kwa miguu wala hautazimia. Mfalme, nakubariki kwa sababu ya kibali cha tofauti ambacho umenipa kusimama mbele za watakatifu wako. Nakubariki kwa sababu ya maarifa yasiyokuwa na kikomo, maarifa yasiyokuwa na kipimo, kwa sababu ya ufahamu wa Roho Mtakatifu ambao umewachilia mahali hapa, na kila mmoja ambaye atasikia maneno haya ya ufahamu, fikra zake, maisha yake yakapata hatua nyingine mpya. Hatujaja mahali hapa kutembea, tumekuja mahali hapa kusikiliza nini unataka kuzungumza na sisi siku ya leo. Kila ambacho utazungumza na kile ambacho utazungumza kitatufaa. Kwa hiyo Bwana, pulizia pumzi yako ya uhai katika maneno haya, ili ninapoyazungumza mtu mmoja ambaye yuko mahali hapa akapate kuwa hai katika jina la Yesu Kristo. Nateka kila fikra na kila ufahamu ambao umeenda kinyume na mpango wako, ushuke chini kutii ufahamu wa Roho Mtakatifu, kusikiza nini Kristo anataka kuzungumza na sisi katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu abariki sana kwa kufika. Nimefurahi kuwepo hapa. Nashukuru sana kwa nafasi ambayo nimeipata. Namshukuru sana mchungaji James ambaye ni mwenyeji wa mahali hapa kwa nafasi nzuri ambayo tumepata kuhudumu katika kanisa lake. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Gripper Dickson, mchungaji mwenyeji au mchungaji kiongozi wa kanisa ambalo mimi natumika pale kama mchungaji msaidizi. Nimefurahi kumuona dada yangu pia Mama Naomi ambaye pia ni mchungaji wa kanisa la jirani na pale kwetu, na kila mmoja, siwezi kuwataja wote, lakini kila mmoja aliyefika hapa nimefurahi kumuona, na Mungu akubariki sana kwa kufika. Naamini Roho Mtakatifu yupo na ujumbe wa tofauti sana siku ya leo kwa ajili yetu, hautatoka kama vile ulivyoingia katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 27 ambacho tumekisoma kinazungumza juu ya mambo mengi ambayo hapo baadaye kidogo nitayazungumza, lakini kabla sijaanza kuyazungumza hayo natamani turudi nyuma kidogo. Tutasoma hichi kitabu ambacho nakisema, lakini kinazungumza mambo ya msingi ambayo yatatuleta hapa kwenye Isaya na tutaelewa Isaya anazungumza nini. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 na 12 ni kitabu muhimu sana ambacho kinaelezea juu ya mambo au jambo muhimu sana ambalo liliwahi kutokea katika taifa la Israel na likaweka alama endelevu katika taifa la Israel. Tunafahamu kwamba taifa la Israel lilipitia katika nyakati mbalimbali na mambo mengi sana yalitokea katika taifa, lakini yapo machache ambayo yalipotokea yaliacha alama katika taifa. Kwa sura ya 11 ya Wafalme wa Kwanza na sura ya 12 inazungumza juu ya kugawanyika kwa ufalme au taifa la Israel. Tunafahamu kwamba taifa la Israel ni taifa ambalo lilikuwa linaundwa na kabila 12. Kwa sura ya 11 na 12 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza inazungumza juu ya mgawanyiko wa hizi kabila 12 katika vipande au falme kubwa mbili. Upande wa kwanza unajulikana kama upande wa kaskazini au ufalme wa kaskazini, wakiwa wanaundwa na au wakiwa wanaunda ufalme wakiwa kabila 10 kati ya zile 12, na mfalme wa kwanza kabisa ambaye anaanza kuongoza ufalme ule wa kaskazini anajulikana kama Yeroboamu, na mji wao mkuu wa jamaa unakuwa ni Samaria. Lakini upande wa pili ni upande wa kusini ambao wenyewe unakuwa na makabila mawili kati ya yale 12, kabila la Benjamini pamoja na kabila la Yuda. Na huu upande wa kusini unajulikana kama ufalme kusini. Sasa kwa sababu ya ongezeko la maovu na maasi na dhambi na kila kitu kutokea katika upande wa kaskazini, Mungu akaliinua taifa la Waashuru Kwa ajili ya kwenda kulipiga taifa la kaskazini ambao wanaitwa Waisrael au Israel. Mungu akainua taifa la Waashuru katika mwaka wa 722 kabla ya Kristo, wakaenda wakachukua watu wengi sana pale katika Samaria, wakawapeleka maeneo mengine huko, alafu wakachukua watu wa maeneo mengine ambao ni mataifa sio wa Israel, wakawaleta pale Samaria. Kwa kilichotokea wakaingiliana, alafu ikapatikana jamii inaitwa Wasamaria. Hili jambo lilipelekea identity ya taifa la Israel, hasa kwa upande wa kaskazini ambao ulikuwa na makabila 10, ilipelekea ile identity kufutika kabisa. Kwa sasa waliobaki na ile identity ya Israel, lile taifa ambao Mungu alitoa Misri, ni upande wa kusini ambao ni Yuda pamoja na Benjamini. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza, ukisoma kabisa mstari wa kwanza, utaona Isaya, maandiko yanazungumza pale kwamba maono ya Isaya mwana wa Amos juu ya Yuda na Yerusalemu. Kwa hiyo kitabu cha Isaya ni maalum sana kwa ajili ya upande wa kusini, yani Yuda pamoja na Benjamini, yale makabila ambayo yalikuwa yamebakia pale. Na kitabu cha Isaya kama nilivyozungumza ni kitabu ambacho kinaandikwa na yeye mwenyewe Isaya, Nabii Isaya, katika mwaka wa 700 mpaka 680 kabla ya Kristo, na ni kitabu ambacho Isaya anakiandika katika vipindi vikubwa vinne tofauti tofauti vya wafalme tofauti tofauti. Kwanza kuna mfalme Uzia, mfalme Yotham, mfalme Ahazi na mfalme Hezekia. Kwa hiyo hichi ni kitabu ambacho kimeandikwa na Isaya mwenyewe au Nabii Isaya kama ambavyo maandiko yanamtambua. Wasomi wengi wa maandiko, wasomi wengi wa Biblia wanakifahamu kitabu cha Isaya kama Biblia ndogo kwa sababu ya ile structure ambayo kimeundwa. Tunafahamu kwamba Biblia iko na vitabu 66, 39 vya Agano la Kale na 27 vya Agano Jipya. Hivi vitabu 39 vya kwanza vinaelezea namna ambavyo dhambi iliingia ulimwenguni, namna ambavyo mwanadamu amekuwa akistruggle kushindana na hii dhambi kwa jitihada zake. Lakini hivi vitabu 27 vilivyobaki vinaelezea juu ya ukombozi au tumaini la ukombozi kupitia Kristo, kwamba pamoja na kwamba mwanzoni mwanadamu alianguka katika dhambi na amekuwa akistruggle kutoka katika ile dhambi na ameshindwa kwa jitihada zake, sasa Kristo anafunuliwa ili kuwa ukombozi timamu kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo hata kitabu cha Isaya kimeundwa. Sura ya kwanza mpaka 39 inazungumza juu ya dhambi za Yuda. Inazungumza pia juu ya hukumu ya Mungu juu ya Yuda, kwamba Mungu atalichukua taifa na kulipeleka uhamishoni Babel kwa muda usiopungua miaka 70. Kwa hiyo kinazungumza juu ya kushindwa kwa Yuda kutembea katika mapenzi ya Mungu, na vile vile kinaelezea utimilifu wa hiyo hukumu ya Mungu juu ya Yuda, kwamba ni kweli jamaa baada ya kuanguka mara nyingi kumkosea Mungu, ikafikia wakati ambao Mungu akawachukua kweli na akawapeleka uhamishoni Babel. Lakini sura ya 40 ile ni turning point. Kuanzia sura ya 40 mpaka sura ya 66 ya kitabu cha Isaya, historia inabadilika. Kila kitu kinabadilika. Mungu anaanza kutamka tumaini jipya kwa ajili ya watu waliopo uhamishoni Babeli. Inawezekana tumepita katika maeneo mengi, katika vitu vingi ambavyo vimebadilisha historia zetu, vimejaribu kupoteza identity zetu. Tumepita katika magonjwa, pengine katika mambo ambayo yamebadilisha historia zetu au yameathiri historia zetu, lakini nataka nikwambie jambo la msingi kwamba hautadumu katika hali hiyo siku zote. Kuna wakati ambao mengi yanaweza katokea, watu wakakutambua sio kwa jina walilopewa na wazazi wako, wakakutambua kwa jina la tabia yako mbaya. Upo huo wakati. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha historia. Kwa sura ya 40 ya Isaya, ukisoma mstari wa kwanza, utaona Mungu anamwambia Isaya, anasema kwamba watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wenu, semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa kwa mkono wa Bwana, adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Kwa Mungu anabadilisha, anaanza kutamka tumaini jipya kwa watu waliopo uhamishoni. Mstari ambao tumeusoma wa 27 mpaka wa 31 ambao tulianza kusoma ni mstari ambao unazungumza, tukianzia ule mstari wa 27, ni maneno ambayo kila mmoja pengine amewahi kuyazungumza au kila mmoja hata sasa hivi anayazungumza hapa. Ni maneno ya kumlaumu Mungu, ni maneno ya kukata tamaa, ni maneno ya kuona kana kwamba Mungu hawezi akafanya lolote katika maisha yako. Ni maneno ambayo yanaweza akanazungumzwa na mtu yoyote kuashiria kwamba huu ndio ukomo wa utendaji wa Mungu katika maisha yangu. Lakini jambo la msingi sana ni kwamba haya ni maneno ambayo yanazungumzwa katika mstari wa 27, ni maneno ambayo yapo nyuma ya upande wa shujaa ambao sio kila mmoja anaweza akauona. Nataka nielezee hiyo kitu hapo.
Jambo la msingi la kulifahamu ni kwamba kila shujaa unayemuona ana upande wa pili ambao sio kila mmoja anaweza akauona. Hakuna shujaa ambaye hana upande wa pili. Kila shujaa ana ule upande ambao sio kila mtu anaweza kufahamu anapitia nini. Ni kweli unaweza kumuona huyo mdada, huyo mkaka, huyo baba, huyo mama anakuja kanisani, anaendesha gari zuri, anavaa vizuri, lakini uko upande wa pili wa yeye ambao wewe haujui na hautakuja kuujua. Na kutoka katika huo upande ndio kuna maneno ambayo waga yanatoka huko kwenda mbele za Mungu. Ni kweli unaweza ukawa na mtu ambaye unampenda sana, unasema natamani kuwa kama fulani, natamani kufanya kama fulani. Uko upande wa pili ambao haujui kuhusiana na huyo mtu. Tunamfahamu vizuri Naaman, alikuwa shujaa jemedari wa jeshi la Shami, na alipigana vita nyingi sana, akaenda huko akapigana na watu wengi, lakini alikuwa nao upande ambao sio kila mmoja alikuwa anauona. Alikuwa mkoma. Kwa hiyo anaenda kupigana kama shujaa, akirudi chumbani kwake anamuuliza Mungu, hata lini nitapitia hii hali? Anaenda kufanya mambo yake na kila mmoja anampigia makofi, anasema natamani kuwa kama fulani, lakini uko upande ambao yeye akiingia chumbani anamwambia Mungu, hata lini hii tabia itanitesa? Hii tabia nitatengana nayo lini? Kwa kila shujaa ana upande wa pili ambao wewe haufahamu, ni Mungu na yeye ndio anaufahamu. Na ukombozi wa shujaa huyo katika huo upande ni kuamua kukubali, yeye shujaa akubali kwamba kipo kitu ambacho mbele za Mungu kinanifanya nisiwe shujaa, niwe dhaifu. Hapo ndipo nguvu mpya itaanza kuonekana. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7, Paulo anazungumza hivi: ili nisijivune kwa wingi wa mafunuo, nalipewa mwiba, mjumbe wa shetani anipige, nisije nikajivuna. Kwa sababu ya wingi wa mafunuo, Paulo alikuwa akisimama mbele za watu, anaonekana ni bonge moja la shujaa. Akiingia chumbani kwake, ule mwiba unanyonya ule ushujaa wake kiasi ambacho anaona da, mimi ni bonge moja la dhaifu. Na hadi ufikie pointi hiyo ndio utai experience nguvu ya Mungu katika maisha yako. Kama wewe ni shujaa mbele za jukwaa na ni shujaa hata ukiwa peke yako mbele za Mungu, hakuna nguvu ya Mungu katika maisha yako. Hakuna nguvu ambayo utaiona. Watu wote ambao walipokea nguvu ya Mungu, kuna mahali ambapo walitambua kwamba wao hawawezi. Uko upande ambao ni wao na Mungu ndio wanajua. Ni upande ambao wao wanamhitaji Mungu kuliko kawaida. Ni upande ambao wengine wanaweza asione. Tunamwona fulani anafanya vizuri, anaimba vizuri, lakini uko upande ambao lazima kila mmoja lazima awe na upande. Uko upande ambao inatakiwa aende mbele za Mungu, alale kabisa, aambie Mungu, mimi siwezi. Kwa ukiangalia wana wa Israeli katika mstari wa 20 walioko kule uhamishoni, wanamuuliza Mungu, mbona umetuficha uso wako? Mbona umetuacha? Mbona umetupungukia? Ni sawa na maneno ambayo hata wewe unaweza kuwa unajiuliza, unamuuliza Mungu kwamba Mungu, mbona umenificha njia yako? Mungu, mbona sikuoni? Mungu, mbona usikii tena maombi yangu? Unajiuliza, Mungu, kwa nini muda ule ule, siku ile ile nafanya kosa lile lile? Ni maneno ambayo unazungumza mbele za Mungu, na kimsingi huo ni upande ambao wewe unatakiwa kwenda nao mbele za Mungu na uwe sababu ya wewe kudai nguvu mpya. Katika mstari wa 28, Isaya analichukua taifa na kulirudisha katika chanzo cha nguvu na tumaini jipya. Isaya anawaambia hivi, anasema, kwa nini unalalamika? Kwani hukujua au hukusikia kwamba Mungu wako kwanza ni Mungu wa milele? Alafu mbili, yeye ni Bwana. Alafu tatu, yeye ni muumba wa misho ya dunia. Na nne, yeye hazimii wala hachoki. Kwa lugha nyingine au kwa maneno mengine ni kwamba Isaya alikuwa analichukua taifa na kulirudisha katika kiini cha ibada, kumwabudu Mungu. Sasa hapa ipo condition au zipo condition kama tatu ambazo nataka nizitaje, ambazo kwa hizo utai experience nguvu ya Mungu kwa upya tena, sio tu leo hapa, lakini katika maisha yako yote. Cha kwanza ni kwamba Mungu hatakupa nguvu mpya unless you remember to worship him. Mungu hawezi akakupa nguvu mpya hadi pale umekumbuka kumwabudu. Na kumwabudu Mungu ni zaidi ya kusimama hapa na kupiga makofi na kuimba. Hii ni sehemu ya ibada, lakini kumwabudu Mungu ni maisha ya kila siku ambayo yanatakiwa kuleta katika point ya kutambua kwamba hakuna lolote naweza kulifanya, hata mimi nisingeweza kuwepo bila Mungu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 35, kabla Daudi hajaenda kupigana na Goliath, alijua wazi kwamba hana nguvu, na ili apate nguvu alipeleka ibada mbele za Mungu. Akamwambia watu kwamba Bwana aliyenishindia na makucha ya simba na makucha ya dubu atanishindia pia na huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Ni hadi pale ambapo utakumbuka kumwabudu Mungu ndio kuna hatua nyingine katika maisha yako. Umekutana na tatizo gani? Umekutana na matatizo mangapi? Umeliambia nini hilo tatizo? Kumwabudu Mungu ni uwezo wa kuona kwamba Mungu unayemwabudu ni mkubwa kuliko situation unayopitia. Sometimes tumepita katika mambo magumu alafu tukajikuta tunayatukuza hayo mambo, tunayaabudu hayo mambo kuliko kumwabudu Mungu. Tukasema kwamba hii hali nisipokufa hapa basi sijui itakuwaje. Lakini Daudi hakufanya hivyo. Daudi anasema kwamba yule Mungu aliyenishindia, yule Mungu aliyenisaidia katika jambo fulani na fulani, ndiye Mungu ambaye hata katika hili atanisaidia. Kwa hiyo cha msingi cha kukielewa ni kwamba sio mawe ya Daudi ndio aliyompiga Goliath, lakini ni ibada ya Daudi ndio iliyomshusha Goliath chini. Hakuna ibada manake hakuna nguvu. Mahali popote ambapo unahitaji nguvu, unatakiwa kupeleka ibada. Sasa Isaya anawaambia watu mambo ya msingi sana kuhusiana na huyo Mungu ambaye anatakiwa kumwabudu. Anawaambia kwamba kwanza Mungu wenu ni Mungu wa milele. Hamkujua hilo jambo, hamkujua hata kwa kusikia hizo habari au kwa experience tu ambayo mmekuwa nayo katika maisha kwamba Mungu wenu ni Mungu wa milele. Na maana nzima ya Mungu kuwa wa milele ni kwamba yeye hana mwanzo wala hana mwisho. Lakini yeye habadiliki. Kitu chochote ambacho ni cha milele huwaga hakibadiliki. Lakini pia yeye hafungwi na nyakati na majira tulionayo sisi. Lakini wakati wowote anapofanya jambo, wakati wowote anapotenda jambo, huo ni wakati sahihi sana kwake. Haijalishi hata kama kwako sio wakati sahihi, lakini kwake ni wakati sahihi. Wakati wote ambapo Mungu ana move in katika situation fulani, huo ni wakati sahihi sana. Dada zake Lazaro walilia sana, wakasema, Yesu, kaka anaumwa huku, njoo umuone. Na Yesu hakutokea kwa wakati, akaja akatokea wakati ambao jamaa amekufa. Kibinadamu ule haukuwa wakati sahihi, lakini kwa sababu yeye ni Mungu wa milele, wakati wote ambapo anaamua kuingilia situation fulani, huo ni wakati sahihi sana. Kama umepita katika situation fulani na ukahisi kwamba utakufa na hujafa mpaka sasa hivi, hautakufa mpaka afanye kitu kwa wakati wake. Huyo ndio Mungu tunayemfahamu, huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Na Mungu kuwa wa milele sio tu kwamba ni milele kwa ile duration, kwa ule wakati ambao anaishi. No, yeye ni milele pia kwa uaminifu, kwamba uaminifu wake ni wa milele. Sikiza nikwambie, rafiki zako wanaokuzunguka hawana uaminifu wa milele. Inatakiwa likupate tatizo moja tu, utajua kwamba huyo rafiki yako ana uaminifu wa milele au anazingua. Tatizo hili moja tu, ufukuzwe kazi, uende ukakae kwake siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, siku ya nne wiki imeisha, hapo utajua kama huyo kweli ana uaminifu wa milele au hana. Kwa Isaya anapoambia tu kwamba Mungu wetu ni wa milele, manake anataja na zile sifa za Mungu kwamba ni sifa ambazo hazibadiliki. Yeye ni mwaminifu tangu jana, leo, kesho na hata milele. Kwa hiyo jamaa wapo utumwani, wapo uhamishoni, lakini wanatakiwa kupata huu ufahamu ambao ungewapeleka katika ibada kwamba Mungu wetu ni wa milele. Yeye ni wa kuaminiwa muda wote. Na hili jambo ndio jambo pekee ambalo lingewapa nguvu ya kutoka pale walipokuwa. Isaya anawaambia kitu kingine cha pili, anawaambia kwani hamkujua kwamba yeye ni Bwana? Hamkujua kwamba yeye ni Bwana? Kwa lugha nyingine maana yake Isaya anauliza kwamba ina maana mmeshindwa kumtambua Mungu hata kwa jina lake tu, hata kwa jina lake tu mmeshindwa. Unajua jina la Mungu kwa taifa la Israel ni zaidi ya jina la kawaida. Unajua ni jina ambalo Mungu alijitambulisha nalo kwa taifa kibinafsi sana, na akataka kwamba taifa kwa lile agano ambalo wamefanya na Mungu wamfahamu Mungu kibinafsi sana, tofauti na mataifa mengine. Kwa namna wa Israel walivyokuwa wanamfahamu Mungu ni tofauti na mataifa mengine yalivyokuwa wanamfahamu Mungu. Kwa maana yake hapa Isaya anapoambia kwamba hamkufahamu kwamba yeye ni Bwana, maana yake anawakumbusha lile jina la agano linalowapa wao nafasi ya kumfahamu Mungu sana kuliko mtu mwingine yoyote. Napokuambia kwamba Mungu ni Bwana, maana yake nakukumbusha jina la agano ambalo linakufanya wewe umfahamu Mungu sana kuliko mtu mwingine yoyote. Sasa wewe uliyepata nafasi ya kumfahamu Mungu katika kiasi hicho, ukishindwa kutumia huo ufahamu vizuri, kuna mahali pana tatizo. Mara ngapi tumeingia mbele za Mungu tukamwabudu Mungu kwa jina lake, tukasema wewe Mungu ni mponyaji, alafu tulipokutana na matatizo tukasahau kwamba yeye ni mponyaji. Ni mara nyingi. Kwa lile jina la Mungu kwamba ni mponyaji linaishiaga hapa madhabahuni tu. Kwamba hapa ukishika mic ndio utasema yeye ni mponyaji, hata mhubiri atasimama atasema kuwa na imani, fanya hivi na vile. Akikutana na situation halisi huko mtaani, hakumbuki kile alichokizungumza hapa mbele. Tunamfahamu Mungu sana kwa maneno yetu, Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, lakini tunaweza kuishi ule ufahamu ambao tunamfahamu Mungu katika maisha halisi. Ndio kitu ambacho Isaya alikuwa anawaambia hawa jamaa, mmeshindwa kumfahamu kwamba yeye ni Bwana, kwamba amejitambulisha kwenu katika namna ya tofauti sana, na kwa namna hiyo mnatakiwa kuwa naye karibu katika ibada kiasi ambacho kitafanya mpate nguvu mpya. Ndio kitu ambacho Isaya alikuwa anazungumza hapa. Unamfahamu Mungu kwa jina gani? Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini hilo jina unalitumiaje katika maisha ya kila siku? Umesimama hapa madhabahuni kama nilivyosema, ukaimba, ukatuongoza katika ibada, ukasema Mungu ni mponyaji, kesho na kesho kutwa ukaumwa. Huamini tena kama yule aliyekuwa anamhubiri hapa anatakiwa adhihirike hata katika hiyo situation, manake hauta experience nguvu mpya. Kwa hiyo Isaya anawakumbusha watu kwamba yeye ni Bwana, lakini pia anawaambia, je, hamkujua kwamba yeye ni muumbaji? Na Isaya anapomtamka Mungu kama muumbaji, au anapotaka watu wamfahamu Mungu kama ni muumbaji, anataka wafahamu ule uwezo wake kwamba yeye ni controller, anatawala kila kitu na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akatoa maoni katika kile ambacho yeye anakifanya. Isaya sura ya 45 mstari wa 9 anazungumza, je, udongo umwambie yeye aufinyangae unafanya nini? Ndio kitu ambacho Isaya anazungumza kwamba yeye ni muumbaji. Manake wewe udongo hauwezi kumwambia umekosea kuniumba hapa, umekosea kunipitisha hapa, umekosea kufanya hivi. Kwa sababu kila anachokifanya ni kwa makusudi yake. Na makusudi yake ni kukuimarisha ili upate nguvu nyingine mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Isaya analita taifa katika ibada. Na hii ndio condition ya kwanza. Huwezi ukapata nguvu mpaka pale ambapo utakumbuka kumwabudu Mungu. Isaya anamalizia anasema kwamba yeye hazimii wala hachoki. Manake wakati wowote, muda wowote unaweza ukamwamini kwa sababu yeye hageuki wala habadiliki. Hiyo ni condition ya kwanza. Condition ya pili ambayo Isaya anaiweka hapa, anamwambia kwamba kitu cha msingi ambacho tunaweza tukakiangalia ni kwamba Mungu hatakupa nguvu hadi pale ukubali na kuamini kwamba wewe hauna nguvu. Hauwezi ukawa na nguvu ya Mungu kama wewe unayo nguvu. Hata siku moja, nakumbuka siku nyingine brother wangu Ima alikuja nyumbani akanisimulia jambo moja ambalo limenifundisha kitu. Tena uzuri nimeona pia na brother Chris hapa kwa sababu hilo jambo liliwatokea wakiwa pamoja. Ima akaniambia kwamba alikuwa siku nyingine yupo swimming pool wanaogelea na vitu kama hivyo. Sasa akawaona watoto wadogo wadogo tu hivyo wa kizungu wale wanaenda maji ya mbali. Afu amuita uncle, come come come. Jamaa akaona watoto kwanza niwaonyeshe, na yeye akaenda. Kadri alivyokuwa anazidi kwenda, akawa anazidi kwenda chini. Akaniambia alipigana sana kuweza kujiokoa, akajikuta tu anakunywa vikombe, anakunywa tu vikombe. Alafu akazungumza neno moja la msingi, akasema kwamba katikati ya ile kushindana kwamba nipate angalau hata pumzi ili niweze kumuita mtu yoyote anisaidie, nikajikuta kwamba siwezi na ninaishiwa nguvu kabisa kabisa, naishiwa nguvu. Akasema ndani ya dakika moja nilikumbuka kila kitu kuhusiana na maisha yangu. Ndani ya dakika moja nilikuwa naona kwamba sasa okay, hapa acha nife, acha tu nife. Wakati ambapo amekata tamaa kabisa, ananiambia akasikia nyuma maji yanapigwa, alafu nadhani brother Chris alikuwa anakuja, alafu akamchukua akamtoa kwenye yale maji, alafu akatoka naye nje. Alizungumza hicho kitu, alafu akaongea kitu kingine cha maana ambacho sidhani kama yeye mwenyewe anakumbuka kwamba ni kitu cha maana, lakini mimi nafahamu kwamba ni kitu cha maana. Aliniambia kwamba unapokuwa unazama maji, wale waokoaji waga wanakaa pembeni kwanza, wanasubiri uishiwe nguvu ili waje kukuokoa. Kwa sababu wakija hivi hivi unatapatapa, mnaweza wote mkaingia chini. Unaweza ukamfanya ashindwe kufanya kazi yake. Kwa anasubiria kwamba uwe sasa unakaribia, upo pale katikati pale. Haupo duniani wala haupo. Ukiwa pale anakuja anafanyaje? Anakuchukua. Hivyo ni zaidi sana na kwa Mungu. Hawezi akakuokoa kama una uwezo wa kujiokoa. Kwa hawezi ukapata nguvu ya Mungu hadi pale utakapokubali kwamba wewe hauna nguvu. Na ndio maana nikazungumza kwamba kila shujaa anao upande wa pili ambao lazima akubali kwamba pamoja na kwamba mbele za watu naonekana hivi, uko upande wa pili ambao natakiwa nisogeze sana mbele za Mungu, nimwambie Mungu, huu mwiba vipi utatoka lini? Hii tabia mbona mimi siitaki hata kama watu hawajaiona, lakini sirini inanisumbua, hii tabia itaisha lini? Kila shujaa anao upande wa pili ambao unatakiwa umsogeze mbele za Mungu, akubali kwamba yeye ni dhaifu kiasi cha kutosha, kwamba anahitaji msaada wa Mungu. Hauwezi kupata nguvu ya Mungu kama unadhani una nguvu ya kujiokoa mwenyewe. Ni kitu kigumu sana. Sasa jambo la msingi hapa, Kulifahamu ni kwamba ukiliangalia kanisa sasa hivi, kila mmoja anajitahidi kuwa mkamilifu. And this is too bad. Hakuna mtu ambaye yupo tayari, sio tu kwa maneno, hata kwa matendo, kuonyesha kwamba kuna baadhi ya vitu mimi sivijui, kuna baadhi ya tabia mimi siwezi kutoka, nahitaji msaada. Kila mtu anataka ajionyeshe kwamba yeye ni mkamilifu mbele za watu. Na kila mara anaporudi ndani, Mungu anamkumbusha kwamba kuna huu upande tunatakiwa kudeal nao, na hataki ule upande uguswe. Kwa nini? Kwa sababu huu upande wa pili wa kila shujaa ni upande ambao sio rahisi kuugusa. Nataka niongee hichi kitu vizuri tuweze kuelewana. Kila shujaa ana upande wa pili, upande ambao hataki watu wengine waujue, lakini pia upande ambao hataki mtu yeyote auguse. Kwa sababu ni upande ambao unamuhusu sana. Ziko tabia ambazo ukimgusa mtu kwamba mzee una tabia fulani, hata kuelewa milele na mtagombana. Sio kwa sababu hana hizo tabia, kwa sababu huo ndio upande ambao ameamua kukumbatia kama yai. Ni hadi utakapokubali kupasua huo upande ndio utaiona nguvu ya Mungu katika maisha yako. Iko tabia ambayo unayo, liko jambo ambalo kila mara unalifanya na unasema nikiliacha hili jambo nitaishije, nitafanyaje, nitawezaje kutoka hapa? Hauwezi kuona wokovu wa Mungu na nguvu yake hadi utakapoamua kuliacha hilo jambo, kwa sababu huo ndio upande wako. Ni kweli watu wanakuona kwamba wewe ni shujaa na tunajitia moyo kwamba mbona kanisani hawajui, mbona rafiki zangu hawajui, mbona mke wangu hawajui, mbona mume wangu hawajui, lakini uko upande ambao wewe na Mungu unaujua, na huo upande usiporuhusu Mungu auguse leo, hautatoka na nguvu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa Mungu hawezi akakupa nguvu hadi pale utakapokubali kwamba hauna uwezo. Ndio maana mstari wa 29 Isaya anawaambia kwamba huwapa nguvu wazimiao. Alafu anasema kwamba humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Namna Mungu anavyofanya ni tofauti kabisa na sisi. Sisi watu tunawapaga watu tuzo ambao wamefanya vizuri, si ndio? Mtu ambaye kafanikisha jambo fulani ndio tunamwambia, chukua hiki, chukua kile. Lakini kwa Mungu ni tofauti. Anasema huwapa nguvu wale wazimiao. Na moja kati ya fikra mbaya ambazo tupo nazo ndani ya kanisa ni kudhani kwamba hatuwezi tukajazwa nguvu ya Mungu mpaka tuwe wakamilifu. Sikia, huo udhaifu wako ni mlango wa Mungu kujaza nguvu. Huo udhaifu wako. Kuna kitu kimoja Paulo atakizungumza katika maandiko ambayo nitayasoma hapa. Ni cha maana sana. Udhaifu wako ulionao ndio mlango. Yaani usitafute ukamilifu, huwa tu experience nguvu za Mungu kwa sababu tunadhani kwamba tunatakiwa kusogea mbele zake tukiwa wakamilifu. Hapana. Hauna haja ya kuwa mkamilifu ili upate nguvu. Yaani Mungu anatafuta watu wanaozimia, watu wasio na uwezo, wasio na nguvu. Yeye ndo anafanyaje? Anawapa nguvu mpya. Sasa siku ya leo hauna haja ya kutafuta umetoa fungu la 10 mara ngapi, umetoa sadaka mara ngapi, ili unapoenda mbele za Mungu mwambie Mungu, naomba unijaze nguvu zako kwa sababu nimefanya kile kile. No, nenda mbele za Mungu mwambie Mungu, hii tabia ndio iwe sababu ya wewe kunijaza nguvu. Wangapi tupo tayari kufanya hivyo siku ya leo? Wangapi tupo tayari kupeleka madhaifu yetu mbele za Mungu? Hakuna mtu asiye na madhaifu, ni vile tu hatujayajua na hatuwezi tukayajua, lakini kila mmoja ana upande ambao anaukumbatia na anatumia nguvu kubwa sana kuulinda huo upande, na ndio maana kila siku tunamuona huyu ni Mr. Right, hakoseagi. Kwa sababu anatumia nguvu kubwa sana kuulinda upande fulani ambao hataki watu wengine wafanyaje, waujue. Roho Mtakatifu alizungumza na mimi akaniambia leo hata deal na muonekano wetu wa nje, atadili na zile pande za siri ambazo hatupo tayari ziguswe. Leo tukiachia hiyo nafasi aenda kuzigusa katika jina la Yesu Kristo. Nataka nimalizie hapa. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27 na 28, maandiko yanazungumza hivi kwamba bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia. Wala Mungu hakutafuta kitu kilicho kamili. Dada yangu, mama yangu, kaka yangu uliopo mahali hapa, usitafute kuonekana mkamilifu. Ule udhaifu wako ndio Mungu anaoutaka. Usiseme kwamba nimeingia hapa mimi nina dhambi siwezi kuwa no. Hiyo ndio sababu iliyomleta hata Yesu duniani, hiyo udhaifu wako. Kwa maandiko yanazungumza kwamba hapa tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Kitabu cha Korinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9 anasema hivi, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Uwezo wa Mungu hautimiliki katika ukamilifu wa mwanadamu, ni katika udhaifu wa mwanadamu. Adam na Eva walipomkosea Mungu, wakajua kwamba wako uchi, walijaribu kujitengenezea nini? Mavazi, wakajistiri. Alipokuja Mungu, jamaa anafanya nini? Yeye akatengeneza mavazi akawastiri. Hakuna namna ambayo unaweza ukashindana au ukadeal na udhaifu wako on your own. Haijawahi kutokea. Kila mmoja anahitaji nguvu. Kila mmoja anahitaji uwezo. Kila mmoja anahitaji nguvu ambayo itaingia katika kile chumba cha siri ambacho yeye amejiweka pale. Paulo anazungumza kwamba nitajisifu kwa sababu ya udhaifu wangu, kwa sababu uweza wa Mungu unadhihirika katika huu udhaifu nilionao. Nitajisifu kwa sababu ya tabia yangu, kwa sababu pasipo hiyo tabia yangu leo nisingeziona nguvu za Mungu hapa. Nitajisifu kwa sababu ya makosa nilionayo, kwa sababu pasipo hayo makosa Mungu asingenigusa siku ya leo hapa. Nataka ndani yako, katika moyo wako, katika fikra yako, anza kujisifu kwa hilo tatizo ulilonalo sasa hivi. Anza kujisifu, kila mmoja ndani yake, hauna haja ya kuzungumza. Anza kuhitaji ile tabia, jisifu kwamba kwa sababu ya hii tabia leo naonana na Mungu uso kwa uso. Ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu aliniambia nakifanya siku ya leo. Paulo anazungumza kwamba basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Niwahi kufikiria siku nyingine hivi, ni kwa nini mlevi huwaga anayumba? Mlevi huwa anayumba kwa sababu anatakaga wakati mmoja aonekane hajalewa, na wakati huo huo pombe inamwambia umelewa. Kwa anayumba kila mara anapojitahidi asimame, anajikaza hivi, pombe inamwambia mzee, wewe mbona umelewa? Kwa anayumba. Lakini nadhani kama angejua kwamba amelewa, alafu hata akalala chini tu, asingeyumba. Unajua ni kwa nini tunayumba? Ni kwa sababu tunadhani tunazo nguvu za kuendelea kuprove kwamba hatuna madhaifu. Ndio maana waga tunayumba. Lazima ifike point ambayo ulale useme, Mungu, hapa siwezi. Hapa siwezi, nahitaji uwezo wako unitoe hapa. Vinginevyo tutakuwa kama walevi, tutayumba kwa sababu ziko nguvu mbili ambazo zinapingana. Iko nguvu moja inakwambia brother, pamoja na kwamba watu wanakupigia makofi ukisimama, pamoja na kwamba unafanya kitu fulani vizuri, lakini bado una tatizo. Kubali ni dili na hilo tatizo, ili hata ushujaa wako mbele za watu uwe ni ushujaa halisi. Sasa sisi hatukubali, tunasema mimi mbona sijalewa, wakati huo unahangaika, mimi mbona sijalewa, lakini umelewa, na kila mmoja akikuangalia anajua huyu mzee amelewa. Kila mmoja anajua. Paulo anasema nitajisifu kwa sababu ya udhaifu wangu. Kwa ili ku experience ni kiasi gani Mungu ana nguvu, ni lazima utambue ni kiasi gani wewe ni dhaifu. Uwezo wako wa kutambua udhaifu ulionao ndio sababu hasa ya Mungu kukupa nguvu. Condition ya tatu na ya msingi na ya mwisho kabisa, kwa nini au condition ya kwa nini Mungu akupe nguvu au Mungu huwapa nguvu watu aina gani, ni kwamba Mungu huwapa nguvu wale walio tayari kumngoja au kusubiri. Hakuna zoezi gumu katika maisha kama zoezi la kusubiri. Na kila mmoja anafahamu, ni vile tu hatujaigi kujua kwamba kusubiri ni kugumu. Unapokuwa una chat, simu imeisha chaji, unapoenda kuichomeka, alafu tuchukulie mfano chaja yako ni fupi, haifiki kitandani. Chaja fupi haifiki kitandani. Hauwezi ukakaa kitandani usubirie simu ijae. Pale pale huku mbwa anakung'ata, huku unajibu, mbwa anakung'ata, nimevunja saa yangu, okay. Huku mbwa anakung'ata, unapiga piga pale, unapiga piga pale. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi kusubiri. Tuachane na huo mfano wa mama, unapoenda bombani, unatamani lile dumu la mbele lile ndio liwe lako, lile la mbele. Wewe umekuja muda huo umekuta watu washajipanga, lakini jamani foleni hii, unahangaika, unatamani ile nafasi ya kwanza ndio iwe yako. Ukienda benki, umefika tu muda huo, watu wamefika muda mrefu, unasema hii benki bwana watu hawajui hata huduma, lakini ile ni foleni, you have to wait. Hakuna msaada kama hauwezi ukasubiri. Mungu huwapa nguvu wale wamngojeao, wale wanaosubiri wakati wake, ndio hao Mungu anawapa nguvu mpya. Anasema bali wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Na hata ukiangalia Kristo alipokuwa anaahidi kuhusiana na ahadi ya ujio wa Roho Mtakatifu, achana na Isaya hapo, lakini Kristo alipokuwa anaahidi kuhusiana na ahadi ya ujio wa Roho Mtakatifu, kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 49 anasema hivi, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. You have to wait. Subirini hapa, msitoke kwanza. Kila nguvu ina kanuni yake kuipata. Hapana nguvu isiyo na kanuni. Nguvu ya Mungu kanuni yake kubwa ni kusubiri. Najua hapo kuna mtu anajibu ndani ya kichwa chake anasema nitasubiri mpaka lini? Sikiza nikwambie, kusubiri hakuna uhusiano wowote na kumark kalenda yako kwamba pengine itakuwa siku fulani, pengine hakuna uhusiano wowote. Kusubiri manake ni kumwamini Mungu katika kila hali, kuamini upaji wake hata zile nyakati ambazo huoni kama yeye ni mpaji. Huko ndiko kusubiri. Miaka zaidi ya 25 Abraham anamsubiria Isaka pasipo kukata tamaa, na sio alikuwa na mark kalenda kwamba mbona muda wewe. No, alikuwa anamwamini Mungu kwamba kama Mungu alisema atafanya. Huko ndio kusubiri. Anaenda na Isaka pale, wanaenda kutoa sadaka. Isaka anamuuliza mzee, sawa, kila kitu tunacho, sadaka iko wapi? Ibrahim anaenda mbali zaidi, anamwabudu Mungu pale, anamwambia Isaka, Jehovah will provide. Manake Ibrahim katika hali ngumu kama ile ambayo anajua kwamba anaenda kumtoa mtoto wake sadaka, anamtambua Mungu kwa jina la upaji wake kwamba yeye ni provider. Hata katika wakati ambao anaenda kukupoteza mwanangu, lakini he will provide. Ndio kitu ambacho Isaya alikuwa anawaambia watu, amtambui Mungu hata kwa jina lake. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6, Yesu anapokuwa anakaribia kuondoka, jamaa anamuuliza Yesu kwamba hivi huu ndio wakati ambao unawapa Israeli ufalme? Ili swali inaonyesha kwamba these guys were waiting, walikuwa wanasubiri. Lakini wao walikuwa wanasubiri kwa kuangalia majira na nyakati. Pengine ni leo, pengine ni kesho, pengine ni kesho kutwa. Kwa hiyo Yesu anapokuwa anawaambia vitu kwamba nataka kuondoka na vitu kama hivyo, anamuuliza hivi, huu ndio wakati ambao unawapa Israeli nguvu, unawarudishia nguvu? Na kitu kibaya, hawa jamaa walikuwa hawahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Walikuwa wanahitaji nguvu ya kuprove kwa mataifa, wale Warumi walikuwa na watawala na mataifa mengine, kwamba sisi ndio wale ambao tulichaguliwa tukatolewa katika utumwa na sasa tuko hapa, ndio sisi. Sasa tumepewa nguvu, tunaanza kufanya mambo yetu. Wrong motive. Mungu hawezi akakupa nguvu kama unasubiri nguvu yake kwa matumizi yasiyo sawa na mapenzi yake. Hawezi akakupa nguvu. Umekaa muda mrefu unasubiria gari ili upate gari, umuonyeshe bro Paul kwamba na mimi nina gari. Unasubiria ahadi fulani ili waoneshe wengine kwamba na mimi ipo hivi. Sikiliza, kusubiri ni kumwamini Mungu hata kama unaona rafiki zako wote wa karibu wanaolewa na wewe hakuna hata mtu ambaye anakusalimia. Kusubiri ni kumwamini Mungu katika kila situation, hata iwe ngumu kiasi gani. Mwambie jirani yako, you have to wait. Tunachosubiri ni nini? Tunachosubiri ni upaji wa Mungu. Tunachosubiri ni nini? Tunachosubiri ni nguvu ya Mungu. Yesu anawaambia tu kwamba no, sio kazi yenu kujua majira wala nini? Wala nyakati. Sio kazi yenu kumark tarehe, kalenda kwamba labda hapa. Sio kazi yenu. Nyie mtapokea nguvu. Alafu anazungumza point ya msingi ambayo kama nisingeizungumza hapa pangekuwa hapana maana ya kukutana siku ya leo. Anasema mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu nani? Nataka tuseme kwa sauti kubwa. Mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu nani? Mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu nani? Tukiwa tunazungumzia nguvu ya Mungu, hatuzungumzii nguvu ambayo tunatakiwa tuipate ili tuitumie. Ni nguvu ambayo tunatakiwa tuipate ili itutumie. Ni Roho Mtakatifu. Ukifikiria kwamba nahitaji nguvu ya Mungu ili nitumie kufanya 1 2 3, nitumie kufanikisha mambo yangu fulani fulani tu kwa ajili yangu mwenyewe, I say hautaweza kutembea kwa unyenyekevu. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ni Roho mwenyewe Mtakatifu, ambaye Kristo anamwambia kwamba sitawaacha yatima, nitawapa Roho Mtakatifu ambaye atawaongoza. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu kwamba nguvu inakuongoza na sio wewe unaiongoza nguvu. Sote tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili yale mambo tunayoyataka nguvu ituambie no, sikuja kwa ajili hii, nilikuja kwa ajili hii. Na inapotuambia hivyo tuwe tayari kukubali. Simama mahali ulipo. Isaya anazungumza mambo ya msingi sana, anasema kwamba wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wale wamtumainio Bwana watapata nguvu mpya.
Alafu Isaya anazungumza kwamba huwapa nguvu wale wazimiao. Anazungumza kitu kingine cha msingi kwamba vijana wenu watazimia na kuchoka. Huyo mtu unayemtumainia, unayemtegemea, huyo ana ukomo wake. Hawezi akaprovide juu yako kwa kila kitu, kwa kila siku, kwa sababu uaminifu wake sio wa milele. Unahitaji mtu mmoja, unahitaji mamlaka moja, unahitaji nguvu moja tu ambayo yenyewe ni nguvu yenye uaminifu hata milele, na ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo iko hapa siku ya leo. Natamani niombe na watu ambao wanadhani kwamba hawana, sio wanadhani, wamerealize, wamekubali kwamba hawana nguvu wala uwezo wa kufanya lolote. Na nilipokuwa nikizungumza hapa, wamerudi katika fahamu zao za ndani, wakakumbuka kweli katika jambo fulani lazima nikubali kwamba mimi ni dhaifu. Natamani hao ndio watu wa kwanza ambao tutaomba nao hapa ili Roho Mtakatifu aanze kushughulika na hao. Na naamini sisi sote tuko na upande huo, kila mmoja yuko na huo upande ambao hata yeye mwenyewe anauangalia kwa kuchungulia, kwa sababu hataki kukubali. Anasema nikikubali pengine hata mbele yangu nitakuwa mdhaifu, hata mbele yangu mimi nikubali kwamba mimi ni mwizi, mimi fulani, mkono wa kushoto nimeshika cheo fulani, mkono wa kulia na tabia hii, naanzaje kukubali? Kwa hiyo huu upande mbaya kila mmoja waga anauchungulia, hataki kuingia. Huwa anauchungulia afu anatoka anasema hapana, hapana, hapana. Hichi kitu watu hawataki kukijua. Hawa watu Roho Mtakatifu siku ya leo anataka kudeal nao. Nataka pia tuombe na watu ambao hawajampokea Kristo kabisa na wako mahali hapa wanasema, Pastor, tumesikia nini Roho Mtakatifu amezungumza na tunatamani tupokee nguvu iwe endelevu ndani yetu, tunatamani kumpokea Kristo kwa upya tena. Piga hatua, sogea hapa mbele. Kama upo mahali hapa na hujampokea kabisa Kristo wala hujui kabisa Kristo na unatamani siku ya leo uanzishe mahusiano yako na yeye kwa upya tena, sogea hapa mbele tuombe pamoja. Kama upo mahali hapa, sogea mbele. Okay, naamini sote kumbe tumeokoka. Mshangilie Bwana kwa ajili ya hilo. Mahali ulipo, inua mkono wako juu, tukamwambie Mungu. Usimwambie Mungu juu ya mazuri ambayo unayafanya, juu ya vile watu wanavyokutambua. No, mwambie Mungu juu ya udhaifu ulionao, udhaifu ambao sio wote wanaojua, hata hamna anayejua mara nyingine. Mwambie Mungu kuhusiana na huo, na nguvu yake itakuwa ikitembea hapo. Neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yako Nao katika jina la Yesu Kristo. Roho tunakuhitaji, Mfalme tunakuhitaji. Kristo, hatuwezi peke yetu, hatuwezi Bwana. Tumetambua kwamba wewe ni Mungu wa milele, wewe ni mwaminifu milele. Mara nyingine tumejifanya ni mashujaa, tumejifanya tuna nguvu, lakini tulipopokea barua moja tu ya kuachishwa kazi, nguvu zetu zimekwisha, na bado hatukukubali kwamba sisi ni wadhaifu. Tukaendelea kujifanya kwamba tuna nguvu, lakini hatuna nguvu. Leo tumetambua kwamba hatuna nguvu na tunahitaji nguvu yako Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, shughulika na watu wako. Bariki Bwana ambaye hukunisimamisha mahali hapa kwa bahati mbaya, lakini Mfalme umenisimamisha kwa makusudi, sio kwa ajili ya kusanyiko la watu wote, lakini kwa ajili ya mtu mmoja ambaye katika maneno yote niliyozungumza yako maneno ambayo yamemtoa mahali kumpeleka mahali pengine. Roho Mtakatifu, ziko tabia yako mambo yametufanya tujione tuna hatia. Kristo, kabadilishe hatia za watu wako zikawe njaa ya kukutafuta. Natamka muujiza wa badiliko kamili katika maisha yao. Natamka nguvu ya badiliko kamili katika maisha yao. Pale walipokuwa hawana nguvu za kufanya, Roho wa uwezesho akawawezeshe katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana kwa sababu